Hai, mambo vipi? Mzima wewe? Yes, leo tuongee kidogo serious, lakini sio serious sana kwa sababu hata maisha yenyewe hayako serious hivyo, si ndio? Lakini nina kitu kimoja ambacho ningependa tuongee, wadada, wasichana, wakina mama na wale single mothers, si ndio? Kwanza single mothers, hongereni. Mnafanya kazi kubwa sana sana, nawapongeza. Lakini turudi katika pointi ambayo leo ningependa ni share na nyinyi. Wakina dada, mara nyingi tunakuwa tunakutana na watu kwenye social media. Kwa mfano, popote pale ambapo upo kwenye social media, unapata mtu anakupa ama unampa namba yako, mnawasiliana vizuri vizuri kabisa, salamu nyingi, message nyingi, hapo hamjaonana. Lakini natokea siku yule mtu anakwambia, haya, leo naomba tuonane. Shoga yangu, hapo ndo shida zinaanza. Nauli sina, nitakujaje? Nitumie nauli. Anakwambia wewe njoo, ja tutaongea. Kifika huku bibie sasa, mimi siwezi kutoka bila nauli. Nikwambie kitu kimoja, hiyo kauli wanaume hawaipendi, hawaipendi hata kidogo, wala sikudanganya. Cha kufanya, umepigiwa simu, umeitwa, nenda, shida zako zote pale face to face, mwambie nataka hiki, nataka kile, nataka unifanyie hivi, nataka unifanyie nini, lakini ushafika. Jitahidi sana msichana kuwa na akiba ya kanauli. Hata kwa rafiki yako huwezi kukosa. Dar es Salaam sio kubwa, hata kama uko mkoani, hata kama uko nchi jirani, hata kama uko wapi, tumia pesa yako, nenda, fika, elezea shida zako, uone utaua ndege wawili kwa jiwe moja, nauli itarudi na kitu. Lakini ukiona umefika na hakuna mwelekeo, basi unarudi, kwani kakushika kamba, atakukaba, atakukaba, atakujini? Jibu ni hapana. Kwa hiyo jitahidi sana, ujijali, ujipe kahadhi fulani, alafu si mwepesi mwepesi, sina nauli, anakuchukulia you are so cheap mwanamke. Amka, nenda kwa nauli yako, fika, elezea shida zako. Leo ni hayo, mimi niwaambie nawapenda sana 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 sana. Niite Glory, ni follow kupitia Instagram @glorytz, utaweza kupatana. Nasemaje? Ukiitwa nenda, mengine utayakuta.